Darasani imekuwa ni tegemeo la vijana wengi wa rika balehe kupata elimu ya afya uzazi. Hii ni kutokana na wazazi wengi kukwepa jukumu hilo muhimu kwenye makuzi ya vijana wao, licha ya vijana kuhitaji kusikia kutoka kwa wazazi na walezi wao. Wenyewe wanasema wamelazimika kuitafuta pia nje ya darasani, ikiwemo kwa marafiki waliowazidi umri, makongamano ya vijana na hata mitandaoni.
Kwenye kusomasoma katika majarida tofauti tofauti yanayochapishwa. Ni ngumu sana mzazi kukalisha akaanza kukupa elimu ya afya ya uzazi kwa mazingira yetu. Kwao kama kijana unatakiwa ujiongeze, utafute majarida au usome kwenye mtandao au usome kwenye vitabu ndo uweze kupata hiyo elimu.
Sababu yake kubwa ni mazoea na mila na desturi ambazo wamekuwa wakiziendeleza tangu awali, kwa sababu mzazi kama mzazi ni jambo gumu kwake kwenda direct kwa mwanae na kumweleza kwamba labda afanya moja mbili tatu. Kwa sasa hivi kidogo inakuwa ni changamoto, ila kidogo baadhi ya wazazi wanajaribu kusema, japo ni indirect, hawasemi moja kwa moja kwamba nini ufanye, lakini kiasi fulani wanatoa elimu ya afya uzazi.
Kwa mujibu wa utafiti wa Tume ya Kudhibiti Maambukizi ya Virusi vya Ukimwi Tanzania inaonyesha kundi la vijana walio kwenye rika balehe wapo kwenye hatari maradufu zaidi ya kupata maambukizi, ambapo mbali na mambo mengine, elimu ya afya ya uzazi inahitajika miongoni mwao. Swali linasalia, kwa kiwango gani hawa waliopewa elimu wameishusha kwa wadogo zao?
Mdogo wangu ninaye ana miaka 13. Naona bado mdogo nianze kumwelezea kuhusu mambo ya afya, uzazi au naona kama yani nitamkomaza akili.
Ujue kama mdogo wako unamuona kama bado mdogo, yani ni ile tu kwamba katika makuzi yetu mdogo wako unamuona kama bado mdogo, nikianza kumuelezea mambo ya mahusiano au mambo ya afya ya uzazi, nahisi kama anaweza akanichukulia ndivyo sivyo.
Afrika inayo taratibu ya kumpa elimu ya afya ya uzazi kijana. Wenyewe vijana wanasema ni wakati sasa wa kuangalia mfumo huo upya.
Lakini wale wanaowekwa ndani wanaambiwa vizuri zaidi, kwa maana wanaelekezwa katika hali zile, na kama wakiwa na kitu gani wafanye nini, wale ambao wanakuwa wanawaweka ndani. Lakini watu wa kawaida ambao makabila mengine waweke ndani, wanakaa tu wanawaambia, na kuna baadhi ya watoto vile huwa hawaambii wazazi wao.
Sisi kama wazazi tumegawanyika. Unakuta mzazi wa kiume kazi yake kubwa ni kumchunga mtoto wa kiume na kumwelimisha kuhusu mambo ya uzazi, na mzazi wa kike kazi yake kubwa sana ni kumchunga mtoto wa kike na kumpa elimu ya uzazi.
Kila upande unao sababu za kutosha kuona lile wanalolifanya ni sahihi, ila zama zimebadilika.
Ndio maana unakuta kwa mfano mambo mengi yakiharibika kutoka kwa mtoto wa kike.
Zungumza naye nyumbani, usisubiri aipate mtaani.